Wapumbavu, acheni ujinga.
Mbona unanifuata?
Nataka turudishe penzi letu liko kama vile zamani. Nimetaka kuambia nakupenda sana.
Oya, acha kuingilia mambo yasiyokuhusu, kumpafu. Hata washenzi wengine si wangekuja hata saa hii kumpafu wao, wanakuja wakati sina mood, sijui.
We umbwa, toka kwa boma langu.
Naomba unielewe.
Nimesema ondoka hapa.
Wewe sijui anaitwa Tasha anabo.
Hakutaki.
Waingwe sistake anafinya sana. Anajifanya sana na hata sistari yake ni brother.
Favour.
Yaani huyu ni yangi. Ndio kifuatafuata hii kila siku. Ehe, pita. Yaani wewe. Ukome.
Hehe, kumbe wewe ndio unasumbua sister yangu. Ngoja sasa nikuonyeshe mtindo.
Ah. Hebu songa nipite. Naomba nikwambie kitu.
We nawe ushaanza utani. Basi ongea.
Tebu guess.
Unamaanishaje? Mimi sijui chenye unasema. Labda wewe sema mwenyewe.
Nina mimba yako.
Unasemaje?
Maanisha.
Acha utani bwana.
Ukweli.
Unamaanisha mimi nitakuwa baba ya mtoto? Yes! Ah, mzito. Kazi yako ni kukaa hapo. Kuna msichana umeshindwa kumtumia. Watu watasema ufunction. Tumia akili. Mimi saa hii mwezi wa 9 naitwa baba na siringi. Wewe umekaa hapo, watakulia bibi wewe. Mapema ndo best. Mswahili alisema, chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Tatizo tukusaidia aje?
Nataka kuongelesha mama yako.
Wacha aongee.
Naomba unipe muda niongeleshe mwanao, manake ana mimba yangu.
Oh, usijali na mimba. Mimba tunaweza toa, lakini ujinga kwa kichwa yake hatuwezi toa.
Unamaanisha kutoa mimba yangu?
Oh, nimekuja kutuongopea. Oh, ondoka kwetu.
Hapa siondoki wala sibanduki. Natoka hapa kama nimejua story na mimba itaendelea aje.
Ngojea tu hapo hapo.